Yes, uhali gani mpenzi unaendelea kutufuatilia Kaskazini Mix na umechukua time yako this time umejoin nasi. Unayemuona mbele ya kamera yako hapo, you call me Toto Baya wa kuniita Maka Famu wa fundi teacher Mtumbaya behind the camera. Niko na mwanangu wa nguvu kabisa wa kuitwa DVD Dave, amehusika vizuri sana kuning'alisha siku ya leo. Leo ndani ya Kaskazini Mix tumejoin tena kipande cha Kagera kuja tena kusikiliza mambo makubwa ambayo yanaendelea kuhusiana na baba yetu, kipenzi chetu, mzee wetu, baba yake Nasibu Abdul Diamond Platnumz, si mwingine anaitwa mzee Abdul Simba. Pia tunaenda kupiga naye story juu ya vile vitu ambavyo vimezungumzika siku chache za nyuma na Queen Darleen. Mimi leo nikasema sio kesi, nivute waya mpaka maeneo fulani ya Kagera nikutane na mzee tuweze kujua, je, yeah, aliyokuwa anazungumza Queen Darleen yana ukweli wowote au yaliyozungumza Queen Darleen yana figisu gani? Nikasema twende leo ndani tukapige story. Iki maeneo ya Kagera, uko nami Teacher Mtumbaya hapa. Yes, kama unavyoona mbele ya kamera yako tuko na mzee Nasibu Abdul tena na tena Kaskazini tena Next Levels Kaskazini Mix. Leo tunapiga story tena na mzee wangu. Habari yako baba?
Safi sasa hizi.
Safi, shikamoo.
Marahaba za kazi.
Safi za toka siku mbili tatu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu mmenikuta niko salama.
Sawa, tunashukuru. Mzee Abduli anasema kidogo hali yake sio mbaya sana. Baba, leo story yangu kubwa nilikuwa nataka nizungumzie interview ambayo nimeiona mimi. Imepostiwa na ninaona mtoto wako amezungumza mengi mengi mengi, ila nilikuwa nataka nifahamu inavyosemekana kwamba mzee Abduli umehudumiwa sana sana na Queen Darleen kupitia ugonjwa wako ambao unakusumbua. Je, kuna ukweli wowote katika hilo?
Unajua huyo Queen Darleen sijamuelewa. Afu Queen Darleen hajapata, yani kapata support kwa ajili yangu mimi. Yani Queen Darleen kaingia kwa Diamond au Wasafi kwa ajili ya damu yangu mimi. Alafu namshangaa anavunja heshima, adabu hana. Alafu namshangaa kitu gani anachoingilia mimi? Nishasema kwamba ukoo wao achane na mimi basi, mimi na support zangu. Mimi namshangaa tatizo gani kwangu mimi au shida yake nini? Sijamuelewa. Nadhani ananivunjia heshima. Inawezekana kama alivyosema kama mimi sio babake Diamond, inawezekana ikawa kweli. Inawezekana mimi labda nimejipendekeza tu sijaelewa. Sina uhakika. Kwanza awe na heshima na adabu kidogo. Ajue kitu gani anachokifanya au kitu gani anachokizungumza. Yeah, asione kama anaimba nyimbo za Bongo Flava, ajue mimi ni babake mzazi.
Sawa, kwa hiyo kwa ile kauli ya kusema kwamba alikuwa anakuhudumia toka 2005 huo ugonjwa wako na mpaka ukafikia hatua kukaa vizuri, haipo ukweli wowote katika hilo?
Ana adabu kwanza, heshima yake mbovu ujue. Alafu sipendi tena ongee vitu ambavyo vya kweli. Kama mtu kashahudumiwa maana yake anakuwa kashapona. Na mtu kashapona basi vitu vingine vinakuwa baadaye tu, huduma ya kula, sapota za nyumbani, heshima za nyumbani, mzee kama mzee, na kupata heshima zote za mzee kama mzee. Lakini namshangaa. Nishasema cool basi haitoshi, nishazungumza, haina haja usinisaidie basi tosha. Haina haja tena talk talk kila mtu ajue nini. Kwa hiyo nimwacha kama wao na kaka yake na familia yake, kama yeye Queen Darleen kashanikana basi. Na mimi nishasema basi, na mimi nishapata watu wangu wa msaada inatosha. Kwani unataka kuniambia watu wa kipindupindu wanazikwa na familia yao? Si wanazikwa na serikali? Mimi nitazikwa na serikali, ikishindikana nitazikwa na wananchi. Mimi na imani nikifa nitazikwa. Mimi mtu aliyekufa akakosa kuzikwa akatupwa hata siku moja sijawahi kuona system hiyo.
Sawa, tumeona mwanao wa kiume amekuwa sio wa kujibu sana hizi tuhuma, lakini Queen Darleen ndio tumeona anazungumza sana sana sana. Wewe unahisi kuna nini kwa Queen Darleen unakuwa unamgusa sana? Mbona Nasibu tunaona amekuwa yuko cool, anasikiliza baadhi ya interview, anajua kwamba mzazi wake anateseka, lakini Queen Darleen amekuwa anaendelea kuzungumza sana juu yao.
Unajua ogopa sana na mpambe, afu wewe mwenyewe hakutegemea kwamba akifika lengo lile hakutegemea huyo. Na lengo lile ikafika kwa ajili ya damu yangu mimi. Na bila support ya mimi yule asingemjua na asingepokelewa, na imani kwa Nasibu asingempokea hata kidogo, angesumbuliwa muda asingemuona hata kukula. Ni kutokana ni sababu yeye akasema ni ndugu yake, hapo mimi ndio mwenyewe damu tumechangia kwa baba, kwa hiyo Nasibu alimpokea kwa ajili ya support ya baba. Kwa hiyo kama anakuwa na adabu hapo mimi mwenyewe jinsi anavyozungumza, no, simandi kabisa. Yani kumbe heshima ana, kama alivyozungumza tangu mwanzo kama heshima ana, basi na mimi nimejuana kumbe aliposema kwamba babake Nasibu, na imani kabisa kama mimi kishanikana sio babake. Basi naomba tu akae kimya, sitaki support yao, waniache kama ni hivyo ni hivi mimi na watoto wangu hapo watanipa support, sihitaji kwao. Waniache, ikishindikana zaidi mimi nitaomba wananchi watanisaidia. Ikishindikana zaidi wasije hata mimi kama ninavyozungumza sasa hivi tena sasa nazungumza na serious. Hata kama msiba wasije watanzika tatu wa mtaani, sio lazima nimecrash. Haina haja, sitaja kuwataja na sitaja kupata tena msaada kwao. Inatosha sana. Nimeongea sana Haina haja. Kwa sababu mimi niliumwa first time kapelekwa, nimeumwa first time kapelekwa mamake kuhudumiwa. Nimeumwa mimi nimebaki mwisho. Nimeambiwa mambo mengi, sitaki kuongea kwa yani na hasira, yani sitaki, yani sasa hivi sitaki kuongea familia yao. Mimi kama nitaongea kinafsi, na nitaomba Tanzania, nitaomba wenzangu ambao wana uwezo wa kunisaidia, na watoto wangu ambao niliokuwa nao hao wa Denmark, niliokuwa nao Rwanda, niliokuwa nao South watanisaidia, inatosha. Na hata vyovyote itavyokuwa, wakiona tabu kuja kufa mimi, kuja wasije, wakija okay, mimi nitakupokea kana hisani kama baba, wasipotokea mimi nitazikwa. Hamna maiti inayotupwa na serikali ya Tanzania hata siku moja.
Sawa. Pia tumeona wamezungumzia jambo kwamba walikuwa na process za kupeleka India. Kwenye interview tumeona walikuwa wanazungumzia kwamba walikuwa na taratibu za kukaa chini ku arrange kukupeleka India. Wanakuja kushangaa tena wanasema wana taratibu zingine za kukatiwa passport kwenda nchi tofauti na India. Wewe labda hilo swala ulikuwa na taarifa yoyote labda?
Hiyo unazungumza ni la ukweli, sio la uongo. Mimi first time nilianza kuumwa mimi. Yaani mimi nimeumwa muda sio. Lakini akaja akaumwa Nasibu akapelekwa India. Akaja akaumwa hawa msanii wa Nasibu akapelekwa India. Hiyo yote process mimi tu naambiwa subiri. Ikaja tena tatizo la kuambiwa mimi nitaletewa sijui, basi hata kile vitambulisho vilivyotolewa huko kwenye mkutano wao ya kusema kwamba huduma ya afya utaletewa, watu watakuja, yani mazungumzo ya mdomo. Sasa imekuwa kama wanaonamia mdomo. Yani kwa umuhimu mimi hawana umuhimu na mimi na hawana mpango na mimi. Sasa kitendo cha kusema kila time kila muda mpaka naona wananchi watanitoa akili. Kwa ufupi tu nishamaliza, sitaongea na channel aina yote. Kwa sasa hivi lolote litatokea zaidi ya channel hii, mimi nitaomba msaada, nitamwomba hata Tanzania wenzangu, nitaomba ndugu, marafiki, jamaa, na muda ambao nitapofikia nitakuonesheni. Vumilieni kwa muda tu, siwezi nikaropoka tu. Unajua mtu huwezi kuanza kitu bila mtandao, kitu ambacho ulipofikia. Mimi nitashukuru wananchi wenzangu na imani mtanisaidia tu. Tuombe Mungu, yote mapito, tupo pamoja.
Sawa sawa, yote mapito, tuko pamoja. Ni kauli ya mzee Abduri hapa akijaribu kuzungumza ndani ya Kaskazini Mix Online TV, TV kubwa kabisa inayofanya vizuri online. Mzee Abduri amezungumza mengi sana, amewaomba watoto zake toka mwanzo, naanza kufanya naye interview. Leo ni interview kama ya tatu au ya nne kama sikosei. Anazungumza kitu kimoja tu mzee, bado ana mapenzi na watoto zake, lakini anasema kwamba akivunjiwa heshima yeye anakuomba tu ukae pembeni, umwache aendelee na shughuli zake zingine, na kuna baadhi ya watu watamsaidia. Mzee Abdul, labda neno moja la kuambia Watanzania, kila siku wanakuangalia kupitia online TV ya Kaskazini Mix na wanaguswa kila siku, unawapa tarehe za kuambia utafanya conference, utawaomba, utatoa namba za simu, unawaeleza nini? Kwa sababu kwa sasa hivi taarifa ilikofikia imefikia pabaya sana.
Mimi nashukuru kwanza, nashukuru sana kwa bidii kwanza kwa huyo huyo mwanangu Nasibu. Bila Nasibu mimi singejulikana. Nasibu kafanya bidii zake, nguvu zake mpaka kujulikana. Kwa mimi na imani hata nyinyi msingekuja kwa ajili ya Nasibu. Ila kutokana amepata matatizo, basi anipe support afadhali kama afadhali. Kwa hiyo kama ameshindikana, nishaongea sana na wananchi wameniomba kwamba nifanye ambacho kama kunawezekana, nitoe account number wanipe support. Ila sitaweza kufanya kitu kama hicho. Niko katika maandalizi. Nataka nionyeshe wana Tanzania nimefikia wapi, niko vipi na kitendo gani nacho kukifanya, na nitaonesha kila kitu, na kama na mimi nimefikia wapi, basi uwezo wangu na dawa dokta mtaongea naye, basi kichopekea kidogo kama kibu au kama hela yangu itatosha, basi nitafanya. Kama itakuwa ya dokta akisema itabidi msupporter, mtanipa support. Sitaki niongee kitu nikaonekana kama tapeli fulani. Sihitaji hivyo. Na na support ya watu wawili, wa mmoja yuko Rwanda anaitwa Zubeda, wa pili yuko New York, yani anaitwa Patrick, ni wanangu huyu. Wote wananipa support, nashukuru Mwenyezi Mungu awape paa, Mwenyezi Mungu awape njema, wanione kama baba yao kama wanavyoniona ni wanangu wa hiari, na washukuru sana. Patrick, okay fan Patrick, nakupenda sana Patrick, uko na mimi pamoja. Zubeda nakupenda sana, uko na mimi pamoja. Nipeni support sana, nashukuru sana. Naendelea vizuri na muda utakapokuwa popote itakapokuwa nitakujurusheni. Naomba tu pamoja na mimi mpaka itakapokuwa mwisho. Asante sana.
Sawa sawa, hizo ilikuwa ni kauli za baba yangu mimi mzee Nasibu Abdul akijaribu kuzungumza mengi juu ya hili. Huyu ndo baba yake Nasibu Abdul, baba yake mzazi kabisa Diamond Platnumz, ni msanii wa Bongo Flava, anafanya vizuri. Mzazi wake ndo huyu tulikuwa tunapiga naye story leo. Mimi nasema sio kesi sana, tukazungumza mengi tukaharibu interview. Hapa tulikofika pia inatosha kwa kila alichokizungumza. Nadhani wewe umepata picha, umepata majibu mazuri ya interview zote ambazo alizowahi kuzifanya. Leo amejibu ile hitimisho kamili kwamba hatofanya tena interview yoyote kuzungumzia Afya yake, baada atakuja kutoa yale ambayo yeye anahitaji kuwafikishia Watanzania. Kama mumchangie kwenye akaunti zipi, atatoa namba. Kama atahitaji kitu chochote kutoka kwetu, atatueleza. So haya yalikuwa ni maneno ya mzee Nasibu Abdul. Mimi nasema kwamba tuachane kwa hapo kwa mzee Abdul, tuendelee na mambo mengine ya kujenga taifa letu. Uko nami mtangazaji wako kuitwa kama Mtoto Baya Maka Famua, nikiwa na mzee wangu hapa, tunafunga kama hivyo interview yetu. Asanteni sana kwa kujoin nasi. Pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu na kugusa alama ya kengele hapo chini ili uwe mjanja wa kwanza kabisa kupata kile kinachoendelea kupitia online TV ya Kaskazini Mix. Facebook, Instagram na Twitter tunatumia kwa jina moja tu la Kaskazini Mix. Mimi nakwambiaje, Kaskazini Mix is the next level. Ciao. Hatari sana.